Swalama, kwanza nitoe pole kwa ndugu zangu wote, jamaa na marafiki kule Kilimanjaro waliopotekewa na ndugu zao wale 20. Ndugu zangu Wachaga, sie mbona tunawakubali nyie kwenye kutafuta shurufu kukalia kwa mmejazana tindi, mimi nakwenda kupoteza maisha kwa ajili ya wese tu. Ndugu zangu, hawa manabii feki washakumweka mtu mshumaa kwenye utosi ukawa unatokota unayayuka, unamwambia miracle. Wakina mama nyie ndo rahisi kweli kufadhaishwa na hawa mabwana. Kuna mwenzenu ashaambiwa alete mwana ndani, ule bwana akawa anaunusa hivi kama beberu mwana ndani, hata anamwambia miracle. Hawa washakumnywesha mtu dawa ya kuoshea choo deto ile, wanamwambia miracle. Hawa washaambiwa walete mikwaju huko kanisani, wakachapana kweli kweli, wanaambia na miracle. Hii awamu ya tano ndugu zangu ni ya Nkalimagu, hakuna miracle. Miracle yako ni kufanya kazi tu. Tuache mambo masakara masakara, tuzungumze vitu vilivyokuwa na serious. Kuna upepo wa kisulisuli ulishapita hapa ukatukuta sie madanga tumeng'ang'ana kweli kweli, vyuma vimechachamaa, upepo ukapita na ukatuacha.
Amen. Maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
Sasa umekuja upepo mwingine wa kisulisuli.
Open your wallet.
Oh yes.
Open your handbag.
Oh yes.
Ready for miracle money.
Hivi kweli
Going to pray for miracle money.
Oh yes.
awamu hii kodi ya kufungua wale tuwambie tu upepo wa kisulisuli unaleta fedha, haiji fedha, haiji nini, haiji cho, anza kazi. Na kuna mwingine katika hawa manabii eti yeye alikuwa na migration uhamiaji miguuni kwake.
Take your passport. Take your passport.
Jamani, hawa nao wana njaa, wanatafuta shurufu. Kwanza huyu Mwamposa siwezi nikamwacha hivi hivi chali chali tu. Basi ninakuita. Halo. Hapo Sege. Namwomba huyu mwanini huyu. Huyu. Sasa wewe Nabii Mwamposa, mbona pale Tanganyika Packers ulikuwa una shazi hii, hatutamaa za fedha zimekuponza kwenda kupoteza uhai wa watu. Hatukusamehi bwana. Sasa tuache mambo masakara masakara, tuzungumze vitu vilivyokuwa na serious. Lile wese lako lile la miracle unalo, unavyokwenda Sege dance huku usisahau hata kubeba kichupa kidogo dogo hivi. Hujanifahamu eh? Kitasaidia kile kulainisha viungo. Kwa sababu huko tunakwenda kupanya para kuge miracle za ukweli ukweli. Basketball.